Moja ya advantage kubwa ambayo Young Africans walikuwa nayo ni kucheza kwenye dimba ambalo halina mashabiki, na tulitegemea labda wanaweza wakafanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya wakafanya vibaya. Kipi ambacho kilisababisha Young Africans jana kufanya vibaya?
Of course, jana ulikuwa ni mchezo ambao ukitazama kwa upande wa Young Africans walikuwa wanahitaji kujitoa mtegoni katika kile ambacho wakifanya katika mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal Omdurman, na wanajitoaje mtegoni ili kurejea katika makali yao na pengine kuendelea kuwa washindani kwenye kundi. Ilikuwa ni kutengeneza mikakati madhubuti ambayo kimsingi iliendana sambamba na uwezo wa kujituma na kujitoa kwa wachezaji na kupunguza madhaifu katika baadhi ya maeneo. Ukitazama kucheza dhidi ya Alger, haijalishi wana mashabiki au hawana mashabiki, kwa sababu ni timu ambayo ina wachezaji wenye ubora mkubwa. Mchezaji mmoja mmoja wana uwezo mkubwa, kina Andy Delort ambaye ameshacheza ligi ya Ufaransa, akacheza Toulouse, akacheza vilabu vingi nchini Ufaransa na experience kubwa. Ukiangalia wakina Zakaria ambao wamecheza Shabab Riyad Belouizdad na vilabu vingine vikubwa barani Afrika, lakini hata kina Menzaini au tena wachezaji wenye uzoefu mkubwa sana katika soka la Afrika, wamecheza Esperance. Kwa hiyo haijalishi wana mashabiki au hawana, hawa ilikuwa ni timu ambayo inaweza kukuadhibu kwa quality, kwa sababu unajua hata ucheze na mashabiki bora kiasi gani, wenye uwezo wa kushangilia kiasi gani, kama ndani ya uwanja hauna quality players, ni rahisi sana kuweza kujikuta unaingia katika hatihati ya kufungwa bao na kupoteza mchezo. Ndio kitu ambacho kimetokea Young Africans siku ya jana. Madhaifu yao ambayo yameonekana katika kipindi cha hivi karibuni, unaona shida inaanzia katika eneo la kiungo. Wanapocheza Mudathiri pamoja na Duke Abuya, unaona maelewano sio sawa sawa na pale ambapo wanacheza Mudathiri pamoja na Khalid Aucho, kwa sababu Aucho ana discipline kubwa sana katika eneo la kiungo, especially katika kuzuia. Kwa hiyo hata Mudathiri atembee kupeleka mashambulizi kwenda juu, bado backline inakuwa katika hali ya utulivu, kwa sababu inakuwa na mtu ambaye anaweza akailinda. Lakini ukiangalia na kucheza Duke Abuya na Mudathiri, Mudathiri anapenda kutembea, then pia kwa Duke ambaye anapenda kutembea. Bahati mbaya sana jana partnership ya Ibrahim Ahmad Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto haikuweza kukliki kwa asilimia kubwa sana. Kulikuwa kuna makosa ya combination, kulikuwa kuna makosa ya mtu mmoja mmoja. Ndio maana ukaona mara nyingi Diarra alikuwa anatofautiana sana, akizungumza mara nyingi kuonekana kuathirika kutokana na matendo ambayo alikuwa anatendwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Na kuna wakati unaona Mwamnyeto anakuwa yupo mchezoni, lakini Bacca the way ambavyo ana react kutokana na shambulizi ama nafasi ambazo zinatengenezwa na Algiers, unaona ile combination yake na Mwamnyeto haikukliki kwa asilimia kubwa sana. Tazama aina ya mabao yote mawili ambayo yamefungwa yametokana na individual errors pamoja na combination errors, kiasi cha kwamba hao wachezaji wawili center backs ambao wana kimo, lakini wameruhusu mipira ambayo imetokana na makosa mipira ya juu ambayo kimsingi tunategemea katika maeneo ambayo wanacheza wao ndio walikuwa paswa kuwa wa kwanza kuweza kuyaclear hayo makosa, kiasi cha kwamba hata bao la pili ukiangalia Diarra wakati anaenda kuliokoa lile bao ni kukosa imani na mabeki wake, akajikuta anatoka katika eneo lake na wote wakajikuta wanakosa maelewano na wakafunga bao la pili kwa maana ya Algiers. Kwa hiyo kimsingi kuna vitu viwili ambavyo vimeweza kuwakost Young Africans au vitatu. Cha kwanza ni quality ya mchezaji mmoja mmoja pamoja na timu kwa ujumla. MC Alger wako juu sana, lakini makosa ya mwendelezo wa Young Africans katika baadhi ya maeneo, eneo la kiungo na eneo la ulinzi, na bahati mbaya sana Young Africans walikuwa na shida katika eneo la kiungo. At the same time pia wachezaji wao wengi ambao wanacheza eneo la juu wengi ni offensive minded players, kiasi cha kwamba hata wakati wanataka kupeleka mashambulizi, namna ya kurudi nyuma kuweza kuzuia mikiki mikiki ya Algiers ambao kimsingi walikuwa wana mikakati madhubuti sana. Kipindi cha kwanza hawakutaka kutia pressure, ni kama walikuwa wanataka kuwasoma Young Africans, hivyo Young Africans wakataka kuwazoea. Katika kuwazoea, kipindi cha pili reaction yao kwanza ilikuwa ni kukaa na mpira, pili kutengeneza nafasi kutokana na channels ambazo walikuwa Young Africans wanaonyesha madhaifu na zile switch play, mpira unapigwa upande wa kulia unaenda upande wa kushoto, na Young Africans wanajikuta wachezaji wao wengi wanakuwa wako isolated, yani wanakuwa hapo katika shape ambayo kimsingi ingeweza kuwasaidia. So eneo la pili ni eneo la tactical wise, the way ambavyo kocha wa Algiers Patrice Beaumelle alivyoweza kureact kutokana na Uwezo wa Young Africans especially kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kuja tofauti. Lakini changamoto nyingine ambayo naiona Young Africans wamefanya mabadiliko katika benchi la ufundi katika kipindi ambacho pia walikuwa wanapitia kipindi cha mpito. Kwa hiyo ni kama vile wameongeza mafuta ya taa katika msitu ambao ulikuwa unawaka. Kwa hiyo makosa lazima yaonekane, kwa sababu ukiangalia Gamondi alikuwa anafahamu wachezaji wake vizuri. Ukiangalia the way ambavyo hata baadhi ya makosa haya ambayo nimetoka kuyazungumza ya kimuundo ya mchezaji mmoja mmoja na the way ambavyo alikuwa anafanya rotation, alikuwa tayari shajua wachezaji. Kwa amekuja kocha mpya ambaye hata wakati anafanya rotation inakuwa ni ngumu sana kuelewa ubora wa wachezaji na namna gani ambavyo wanaweza react uwanjani, kiasi cha kwamba makosa haya yamekuwa yenye mwendelezo na hatimaye unaona wamekuwa katika wakati mgumu. Michezo miwili mfululizo ya ligi ya mabingwa barani Afrika wamepoteza, msimamo sio rafiki wakiwa na nafasi ya mwisho, wakati ambao pia unaona Algiers wamekuwa na advantage, wameshinda mchezo wa kwanza away na wamesare mchezo wa kwanza away na wameshinda mchezo wa pili nyumbani wakiwa na alama 4. Mchezo wa Al Hilal Omdurman na TP Mazembe pia unaenda kuamua nani ambaye anaweza kuwa nafasi ya pili au nani ambaye anaweza kukaa nafasi ya kwanza. Unaweza kuona licha ya makosa ya safu ya ushambuliaji ya Algiers katika michezo 12 iliyopita walikuwa hawajawahi kufunga mabao mawili bila ya kuruhusu. Kwa mara ya kwanza wamefunga mabao mawili bila ya kuruhusu. Unaona the way ambavyo walivyoweza kunufaika na makosa ya Young Africans.
Wamepata clean sheet kwa mara ya kwanza.
Lakini unaweza kuona katika michezo mitano iliyopita walikuwa wameshinda mchezo mmoja, wamepata faida pia, wameshinda mchezo huu. Kwa hiyo na wao pia wana furaha kutokana na kile ambacho wamekutana nacho, na madhaifu ya Young Africans yamewafanya wawe katika ramani pengine nzuri ya kuweza kujihakikishia pengine labda wanaweza kusonga katika hatua inayofuata katika hatua hii ya makundi.
Dickson, tumalizane na hii. Na kwa matokeo ya jana ambayo Young Africans wameyapata, ni rahisi kuwa draw off kwa kwamba kwenye hawawezi wakapita tena katika hatua ya robo finali.
Of course kundi lao lenyewe lilikuwa ni kundi gumu sana. Kwa sababu Algiers kama ambavyo nimezungumza wana wachezaji wenye ubora mkubwa, Al Hilal Omdurman wana wachezaji wenye uwezo mkubwa, wenye ubora mkubwa. Mazembe ambao kimsingi Young Africans waliwahi kupata matokeo dhidi ya Mazembe katika mashindano yaliyopita. Sio Mazembe hii ambayo imefanyiwa maboresho makubwa sana, wana wachezaji wenye uwezo, unaona the way ambavyo wanacheza, wamekuwa wameimarisha ubora wa wachezaji, wamepunguza baadhi ya wachezaji ambao kimsingi walionekana ubora wao kuwa chini, wamefanya usajili mzuri, wachezaji wenye ubora mkubwa. Unaona Mazembe at least msimu huu unaweza kuwa ni msimu wa matumaini. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi kwa Young Africans kupita, haiwezi kuwa rahisi, itakuwa ni wakati wanahitaji kufanya kazi ya ziada ili waweze kupita. Bahati mbaya sana michezo miwili mfululizo wamepoteza alama 6. Kwa hiyo wanahitaji kujitetea katika michezo yao miwili ya nyumbani dhidi ya Alger pamoja na Mazembe, na wanahitaji pia kujitetea katika mchezo wa Mazembe wa away pamoja na mchezo wa Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo the only option ambayo wao wanapaswa kuwa nao kichwani ni kwamba je, wanaweza wakamsimamisha Mazembe katika michezo miwili iliyopata alama 6, wakati wakijiuliza ni namna gani ambavyo watawakalisha Alger pamoja na Al Hilal Omdurman. Ukiangalia kiuhalisia wana wakati mgumu sana, yani transition period hii wanapaswa kuamini ya kwamba pengine matarajio yao yanaweza asiende ndivyo sivyo, kutokana na namna ambavyo wameingia katika hatua hii ya makundi na namna ambavyo timu imekuwa ikijiendesha. Changamoto za hapa na pale zimekuwa ni nyingi, kiasi cha kwamba unaona kabisa kwamba kama watokaa chini na kuweza kujitathmini ya kwamba wapo katika kipindi cha mpito na hawapaswi kuwa na matarajio makubwa, wanaweza kujikuta wanaingia kwenye shida ya kutofautiana wao kwa wao, na hata ule mwelekeo ambao ulikuwa ushaanza kuonekana ukaweza kupotea. Katika kundi hili na wapa Young Africans nafasi ndogo sana ya kupita.
Kama Young Africans hawatofanikiwa kufuzu katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, nani wakulaumiwa? Saidi Ramovic, kocha wa Young Africans, au viongozi wa Young Africans wakiongozwa na Engineer Hersi?
Of course wakulaumiwa ni viongozi wa Young Africans, kwa sababu makosa haya ambayo yanaonekana hivi sasa sio makosa ambayo yametokea ndani ya usiku mmoja, ni makosa ambayo yalianza kuonekana tangu huko nyuma. Ukiangalia kosa la kwanza limekuwa katika dirisha la usajili. Sajili ambazo wamezifanya msimu huu nyingi zilikuwa za mihemko. Ndio maana unaweza kuona katika safu ya ulinzi, kwa maana wale walinzi wa kati wameingia katika mashindano haya wakiwa na walinzi wa kati watatu, kwa maana ya Mwamnyeto, Baka pamoja na Job.
Job tayari unaona ameumia kutokana katika mchezo wa jana. Anaingia Mwamnyeto ambaye na yeye amekuwa anaingia toka ingia toka, kiasi cha kwamba mchezaji pekee ambaye anakupa uhakika ni Baka, na yeye ametumika katika michezo mingi kiasi cha kwamba hata ule umaridaji wake, umakini wake umepotea kutokana na fatiki. Kwa hiyo unaweza kuona viashiria vilianza kuonekana kwamba usajili wao waliuelekeza katika maeneo ambayo kimsingi hawakuweza kuzingatia ubora wa timu. Walipaswa kwanza kuboresha eneo la ulinzi kwa sababu tayari walikuwa wameondoka, Gift alikuwa tayari ameshaondoka, kwa hiyo walipaswa kufanya replacement ya Gift, lakini pia walipaswa kuangalia ni nani ambaye anaweza akaingia kwenye timu katika safu hiyo ya ulinzi ambaye anaweza akawasaidia. Unaona makosa yameanza kuonekana. Eneo lingine ni eneo la kiungo mkabaji. Of course walimuingiza Duke, lakini Duke sio kiungo mkabaji per se. Kwa hiyo walipaswa kuwa na mchezaji ambaye Khalid Aucho akiwa hayupo, wao wanaona kabisa kwamba huyu ambaye anaingia anaweza akavaa viatu vya Khalid Aucho na kucheza kwenye position hiyo kwa umakini na ubora wa hali ya juu. Walipaswa kuwa na quality defensive midfielder ambaye ana experience, ana ubora na mwenye uwezo mkubwa wa kupambana na anaweza kumnyima usingizi Khalid Aucho. Hata kama Aucho anakosekana, basi wao wanakuwa comfortable. Bahati mbaya sana usajili wao walielekeza katika eneo la ushambuliaji ambalo kimsingi hata eneo hilo la ushambuliaji usajili wao ulijielekeza zaidi kwenye miemko. Unaona Baleke bado usajili wake tia maji tia maji haujafanya vizuri. Prince Mpumelelo Dube usajili wake bado tia maji tia maji haujafanya vizuri. Unaona pia Clatous Chota Chama bado usajili wake haujawaka kiasi kile. Kwa hiyo shida ilianzia katika safu ya katika eneo la usajili ambapo walikuwa na changamoto hiyo kubwa sana. Bahati mbaya sana timu nyingi za Tanzania especially viongozi wao huwa wanaongozwa na wao na miemko bila kufuata project. Mimi binafsi nafikiri kumuondoa Gamondi katika kipindi hiki cha mashindano inaweza ikawa kosti sana Young Africans, na dhambi hii itawatafuna kwa sababu Young Africans walikuwa wana kocha ambaye at least anawajua wachezaji, character zao, caliber zao, anaelewa nikimweka huyu anaweza kafanya hivi, nikimweka yule anaweza kafanya hivi. Na muda mwingine kwenye mchezo wa mpira wa miguu kupoteza michezo miwili mitatu sio jambo geni, ni namna gani ambavyo mna bounce back. Kwa hiyo wao walitengeneza matatizo katika kipindi cha matatizo kwa kufanya mabadiliko katika safu ya benchi la ufundi kiasi cha kwamba naona inaenda kuwa cost na inaenda kuwasumbua sana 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 sana, na wakulaumiwa hakuna mwingine zaidi ya viongozi wa Young Africans wakiongozwa na Engineer Hersi Said. Na wakati huu hapaswi kukimbia kikombe hichi cha lawama, kwa sababu yeye ndiye ambaye final say kwenye klabu ya Young Africans, kwa sababu hata wakati Young Africans wanafanya vizuri ni yeye ndiye ambaye alikuwa anakula minyamanyama ya matokeo mazuri ya Young Africans. Kwa hiyo wakati huu wa mabaya pia hapaswi kukimbia, anapaswa kuzungumza, anapaswa kuinua kichwa chake juu, anapaswa kufocus na kusema kwamba sasa hiki ni kipindi cha mpito, wanarudi vipi katika hali ya ushindani wao. Lakini kama ataanza kujificha, kuonekana kama anaonewa, bado haiwezi kumsaidia kwa sababu yeye ndiye ambaye anapaswa kupewa zigo la lawama.
Shukran sana Dickson Pilipili.
Asante sana Martin.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.